Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Ikhwani fillah, katika darasa ya jana tuliweza kuangazia masala ya hijab na vipi hijab au aya za hijab ilianza kushukishwa na vipi masala ya hijab au hijab ilivyoshukishwa na aya za hijab pindi iliposhukishwa na namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoamrisha. Tukaingia kwa undani juu ya hijab na faida ya hijab na ni umri gani unaanzisha kumvisha mtoto wako wa kike hijab. Leo tutaingia katika maudhui ya Bani Mustaliq, lakini kuhusiana na nukta moja muhimu juu ya hijab kwa watoto wa kike wakiwa wadogo. Kadhalika watoto unapowafundisha kuswali na unapoamrisha wafunge na waswali kuanzia umri miaka 7, Mwenyezi Mungu atakulipa na malipo atakulipa ni hapa hapa duniani. Mwenyezi Mungu katika majina zake tukufu ni Ash-Shakur. Ash-Shakur ni yule ambaye anayeshukuru, na katika njia na Mwenyezi Mungu humshukuru mja kwa njia nyingi. Unapotoa mali yako kwa ajili yake, Allah anakushukuru na anakupatia zaidi. Ash-Shakur. Na katika sifa zake ni kwamba hii Ash-Shakur, na unapolea watoto wako wakiwa wadogo, wachunge haki ya Allah, waswali, wafunge, wasichana wavae hijab wakiwa wadogo, ukawashikilia ngumu, ukawahimiza, ukafanya juu chini watoto wachunge haki ya Allah, ukawalea katika hali kama hiyo, Allah naye atakushukuru. Hao watoto wakikuwa watu wakubwa na wewe ukizeeka, Allah atawafanya hao watoto wachunge haki yako kama vile wewe ulivyokuwa na nguvu pindi walipokuwa wadogo, ulikuwa unawahimiza wao wachunge haki ya Allah. Nafikiri inaeleweka. Imeeleweka. Wacha nirudie tena. Mwenyezi Mungu ni Ash-Shakur, na Mwenyezi Mungu hushukuru waja wake na huwalipa kwa mema na walioyatenda. Na pindi unapowasisitiza watoto wako wadogo waswali, wafunge, wasichana wadogo wavae hijab kuanzia umri miaka 7, wanabembelezwa wavalishwe hijab, wakibalighi permanent, hakuna kutoa hijab, ukawashikilia hivyo hivyo mpaka wakawa ni watu wazima, akili yao imekuwa, wanaswali wenyewe. Namna ulivyowafanya hawa wakiwa wadogo wachunge haki ya Allah, wakiwa watu wazima, na wewe kama mzazi ukishazeeka, Allah atakulipa. Namna ulivyofanya hao watoto wachunge haki ya Allah, Allah atafanya hao watoto wachunge haki yako mzazi. Nafikiri imeeleweka. Tayib. Kwa hivyo hiyo nafikiri hiyo nukta peke yake, ukitaka mtoto awe bari kwako, achunge haki yako kama mzazi, mfanya mtoto wako achunge haki ya Allah akiwa mdogo, na utafaulu. Leo insha Allah tutaingia katika kisa cha vita vya Bani al-Mustaliq. Na Bani al-Mustaliq ni kabila miongoni mwa kabila ya Kiyahudi. Habari na vita hivi vilitokezea katika mwezi wa Shaaban mwaka wa 5 wa Hijra. Habari zilimfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba kiongozi wa kabila Bani al-Mustaliq Al-Harith ibn Abi Dhirar, Al-Harith ibn Abi Dhirar ambaye ndo Sayyid Bani al-Mustaliq, ndo kiongozi wao, amir wao, chief wao, sayyid wao, wa raisuhum, ambaye pia ndo kiongozi wao, amefanya nini? Jamaa qaumahu liharbi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, alikusanya kabila yake ya Bani al-Mustaliq ya Mayahudi, akawaambia twendeni tumvamie Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya mji wa Madina na tummalize.
Si kabila lake peke yake ya Bani Mustaliq ya Mayahudi, wa man qadira alayhi min al-Arab, na pia katika kabila za Waarabu ambao aliwaweza kuwatumia ujumbe, akawatumia message, mimi navamia Yathrib, walikuwa wakiita Yathrib wao, na nataka nikamue Muhammad na watu wake, tuepukane na shari zake. Mimi naenda kabila nyinyi za Waarabu, kabila za Kiarabu mlioko karibu, mutanifuata? Zile kabila pia zikaja. Habari hizi zilipomfikia Mtume sallallahu alayhi wasallam, alitaka kujua uhalisi wa mambo na ukweli wake. Akamtuma sahabi Buraida ibn al-Husayb radhiyallahu anhu wardah, akamtuma aende akaangalie, je, habari hizi ni ukweli ya kwamba al-Yahudi Al-Harith ibn Dirar amekusanya kabila lake na miongoni mwa kabila ya Waarabu waliokuwa kiishi pale wanakusudia Madina kutaka kuja kuvamia na kuwaua Waislamu na kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, habari hii ni ukweli? Mtume akataka kuthibitisha, akamtuma sahabi Buraida ibn al-Husayb. Na hivi ndio ilivyo mambo, mwanadamu ukipata habari you don't act. Habari zikikufikia wewe usiruke, angalia mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitaka kuconfirm ni kweli ama si kweli, kwa sababu daiman ukiwa ni mwenye kutaka kuthibitisha utakuwa uko katika sawa, lakini umesikia ukaruka utapata hasara. Almuhim, akaja Buraida ibn al-Husayb akakutana na Al-Harith ibn Dhirar mwenyewe, kiongozi wa kabila Bani al-Mustaliq al-Yahudi. Wakallamahu, akamzungumzisha, akampata. Faqad jama'u al-jumu', amekusanya kabila lake na mkusanyiko ya Waarabu kabila tofauti, mapote tofauti tofauti, amewaleta pamoja. Qalu, wakamuuliza, mani rajul, wewe ni nani? Wanamkusudia Buraida ibn al-Husayb. Qala Buraida ibn al-Husayb akasema, minkum, mimi ni miongoni mwenu. Qadimtu lamma balaghani min jam'ikum, nimekuja kwenu nilipopata habari kwamba mmekusanyika na lengo na shabaha ya nyinyi kukusanyika. Lihadha ar-rajul, mumekusanyika kwa ajili ya huyu mtu Muhammad. Faasiru fi qaumi wa man ata'ani fanakunu yadan wahidan hatta nastasilahu. Akawaambia, sikiza, mimi nimekuja kwenu, nimepata habari, nataka kuconfirm ni kweli nyinyi mumekusanyika kwa ajili ya kutaka kumua Muhammad. Kama ni kweli, basi mimi wacha nirudi na nikawaite kabila yangu, kwa sababu tuende pamoja tuwamalize pamoja. Buraida amesema uongo, lakini sheria ya Kiislamu imekuturuhusu wakati wa vita kuwadanganya maadui. Kuna sehemu tatu unaruhusiwa kudanganya, na Mtume sallallahu alaihi wasallam miongoni mwa hizi sehemu tatu unaruhusiwa katika dini kusema uongo. Alharbu khid'a, vita ni kusema uongo, kumdanganya na kumhadamu adui. Buraida akasema, mimi ni miongoni mwenu na nimekuja nilipopata habari kwamba mnaelekea Madina. Sasa ikiwa ni ukweli, wacha nirudi nikalete kabila langu, tuje twende pamoja, munisubiri. Faqala Al-Harith, kiongozi aliongoza msafara huo, Al-Harith ibn Dhirar, ambaye ndo Myahudi ndo mkubwa wao, lakini baadaye atakuja kusilimu na baadaye atakuwa yeye ndo dai, ataenda kwa Mayahudi wenzake kuwalingania waingie katika Uislamu. Kwa hivyo inaruhusiwa tuseme Al-Harith ibn Dhirar radhiyallahu anhu. Sasa huu Al-Harith akamwambia Buraida ibn al-Husayb, akaingia kwa box mnavyosema, alidanganywa akadanganyika. Al-Harith akamwambia, fanahnu ala dhalik fa'ajjil alaina, sisi tu kweli ulivyosikia ni kweli, sisi tumekusudia Madina, fanya upesi, fanya haraka, tutakungojea twende pamoja, hatutatoka mpaka wewe uje na kabila yako. Faqala Buraida Buraida radhiyallahu anhu akasema, arkabu al'an, mimi napanda huyu kipandio saizi, wa atikum bijam'in kathirin min qaumi, nitawaletea kundi ya watu wengi kutoka watu wangu. Na naam, hapa hajasema uongo, ameenda akawakusanya watu wengi, lakini hawa watu wengi ni katika watu wake, lakini ni Waislamu wenzake. Hapo hakusema uongo. Fasurru bidhalika minhu, wakafurahia waliposikia kwamba anakuja na kundi ya watu 700, walifurahi mno. Waraja ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fa akhbarahu khabarahum. Buraida ibn al-Husayb mbio akaenda mpaka Madina. Alipofika Madina akamweleza Mtume sallallahu alayhi wasallam habari ya Bani al-Mustaliq na Waarabu waliokusanyika. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawakusanya watu, akawahimiza twendeni twendeni, na wakatoka upesi haraka. Wakanu 700 muqatil, walikuwa na jeshi ya watu 700, wa 30 farasa, na waliokuwa juu ya farasi walikuwa ni 30, na walitoka katika Shaaban, usiku mbili imebakia ishe, katika mwaka wa 5 wa Hijra. Kwa bahati mbaya, katika msafara huo ya watu 700 wakatoka munafiqin, ala rasihim Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Na huyu kwenda katika vita hii atasababisha fitna mbili kubwa sana, na lengo lake haikuwa ni kwenda kupigana, ni kuleta shida. Na hivi vita vya Bani al-Mustaliq ilileta fitna baina al-muhajirin na ansar. Alileta fitna baina hizi kundi mbili mpaka muhajirin na ansar karibu kupigana. Na fitna ambaye ya pili ambaye ni shida kubwa, alileta fitna ya qissat al-ifk. Baadaye alimsingizia Aisha mke wa Mtume amezini katika hivyo vita. Fitna hizi mbili. Sasa munafiqin pia wakatoka wakiongozwa na Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuwa ada yake, alipotoka Madina akaacha kiongozi, na hivi ndio ilivyo sunna yake na sunna yetu sisi Waislamu. Umeenda haji, unaacha mtu kuwa kiongozi. Kama umeenda haji mathalan, kuna mtu ameleta posa, wewe ukiwa katika haji huruhusiwi kuzungumza mambo ya ndoa, kutoa msichana, kufungisha nikah, huruhusiwi katika ibada ya haji. Kwa hivyo unamwakilisha mtu masul. Hata mtu akija kuleta posa, kuna mtu fulani atasubiri. Unapokuwa katika kazi, wewe ndo boss, unaacha mtu ambaye atakayeongoza baada yako, na hii ndo sunna yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa akamwacha nani kwa kiongozi katika mji wa Madina? Akamwacha Zaid ibn Haritha, na ikasemekana Abi Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu wa ardhah. Al-Harith ibn Dhirar naye akatuma jasusi aende akaangalia habari za Madina na vile walivyo. Sasa katika Bani al-Mustaliq akatuma aende akalete habari za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ili hali yuaja Madina na Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba na baadhi ya munafikin waliojiunga wakawa wametoka Madina kabla, wakakutana njiani pamoja na huyu mtu ambaye ni jasusi ametumwa, nenda Madina utuletee information. Wakashikwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam falam yadhkur min sha'nihim shay'an, akawauliza nyinyi ni nani? Hawakumjibu. Mwenda wapi? Hawakumjibu. Baadaye wakajua kwamba huyu ni jasusi ametumwa. Fa'arada alayhi alislam, huyu ametumwa aje kutafuta information ar-rasul yuko wapi na Waislamu, kisha arudi apeleke information. Ni spy, jasusi, arudi apeleke information kwa Al-Harith ibn Dhirar pamoja na kundi ya Waarabu washirikina, waje akiwapatia information ndo waje wajue mtume yuko wapi pamoja na masahaba, wamuue Mtume Muhammad pamoja na masahaba. Lengo lake ilikuwa ni hilo, lakini alipofika wakajua kwamba yeye ni jasusi. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutaka kumuua, hakutaka kumuua, japokuwa lengo lake yeye ni kutaka kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, fa'arada alaihi alislam faaba, akamwambia hakuna shida, wachana na hii mambo ya fitna na kuuana, we kuwa Mwislamu, mimi nataka uingie janna. Faaba, akakataa. Akataka kurudi kupeleka information ya mtume yuko wapi. Umar radhiallahu anhu akaamrishwa, akamshika Umar akamuua kabla hajafika kupeleka habari za mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-Harith akapata habari ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametoka Madina na kwamba yule aliyetumwa pia kuleta habari kuwa ni spy, jasusi, pia ameuawa. Habari zilimfikia kupitia nani? Akid si wengine, lazima ni kupitia munafiqin. Wakatuma habari, Harith, wejua kwamba tushatoka Madina na tuko sehemu fulani na yule uliyemtuma pia ashauawa. Na hii ndo kazi ya munafiqin. Habari zilipowafikia ya kwamba mtume amemshika yule mtu na ashatoka Madina na ametoka na jeshi ya watu 700, watu wakaanza kukimbia. Zile kabila ndogo ndogo za Waarabu walikuwa wamejiunga pamoja naye, wakarudi zao, wakaogopa. Qala watafarraqa anhum man kana ma'ahum min al-arab min ghairi qaumi, Waarabu wote kabila zao zote walirudi nyuma wakakimbia. Akabakia Al-Harith ibn Dhirar na kabila yake ya Bani al-Mustaliq Mayahudi. Wakafika sehemu masahaba inayojulikana kama Muraisi. Alipofika hiyo sehemu akakutana na kwamba hawa walikuwa wamejipumzisha, na walikuwa hawa Bani al-Mustaliq wanyama waliokuwa nao walikuwa kinywa maji na wakila manyasi, wao hata hawana habari kama mtume ashafika. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam akawavamia, ili hali wao hata hawana habari, kwa sababu wao Bani al-Mustaliq pamoja na wale Waarabu walitaka kuvamia Madina ili hali wao hawana habari. Sasa wakavamiwa wao, wakashikwa, wengine wakajaribu kupigana, wenye kuuawa wakauana, na wake zao na wasichana wao wakachukuliwa. Na siku hiyo katika kundi waliochukuliwa wanawake hawakuuawa, walichukuliwa. Wanaume peke yake ndo waliuawa, na wengine wakachukuliwa kama watumwa. Katika wanawake ambao hawakuuawa walikuwa ni wenye kuchukuliwa siku hiyo ni Juwairiyata Umm al-Mu'minin, Juwairiyata binti al-Haritha ibn Dhirar radhiyallahu anha wa ardhah. Katika hali kama hiyo, Waislamu wakapata ngawira, ile mali yote ikachukuliwa, al-ghanaim, na wengine wakafungwa, hawakuuawa. Yule ambaye hakupigana hakuuawa, walichukuliwa kama watekwa. Alafu Mtume sallallahu alayhi wasallam akawashika wafungwa, akamfanya Buraida ibn al-Husayb awe ndo kiongozi, awachunge wale waliofungwa watekwa, they are called POWs, prisoners of war. Wa amara bil ghanaim fajumia, na mali yote kama ni farasi, kama ni pesa, kama ni zote zililetwa sehemu moja na silaha zao. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam akatoa, akagawanya. Alipogawanya akatoa khumus. Khumus ni 20% Ikawekwa kando, hiyo ni khasa, ni hukumu khasa, al-khumus, familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma iliyobakia 80% qasama albaqi baina an-nas, akagawanyia waliokuwa pale. Katika wale na wale waliokuwa na farasi wakapewa mara mbili katika ile 80%, wakapewa 2 shares, na wale wakapata moja moja, 1 1 share. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam wakatoka pale na wameshinda. Aliuawa katika vita hivyo Mslamu mmoja peke yake, na huyu Mslamu si mwingine ni Hisham ibn Subaba, miongoni mwa Bani Kilab au Bani Kalbi ibn Auf, na mmoja katika Ansar ambaye aliumia ni Ubada ibn Samit radhiyallahu anhu wa ardhah, na alimua kimakosa. Alimua kimakosa, alifikiri kwamba yeye ni katika kundi ya Bani al-Mustaliq. Basi wakaja ndugu yake, akaja ndugu yake Hisham ibn Subaba ajulikana kama Miqyas. Alipofika pale akamuuliza, ya Rasulullah, jitu musliman wa jitu atlubu diyata akhi qutila khata'an. Hisham ibn Subaba aliuawa kimakosa na aliyemua ni Ubada ibn Samit, alikuwa yafikiri yuko katika kundi ya Bani al-Mustaliq. Sasa huyu ndugu yake amekuja kutoka Maka akiwa Mwislamu, akasema, ya Rasulullah, nimekuja kwako kutoka Maka, nimekuja hapa Madina, mimi ni Mwislamu na nimekuja kuuliza compensation, dia compensation ya ndugu yangu, kwa sababu mtu akiuawa kimakosa kuna dia, kuna mali hutolewa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha, kisha akapewa familia yake. Alafu huyu Miqyas ibn Subaba alipopewa mali, alipokusanya ile mali yote aliyepewa kama compensation ya ndugu yake, akarudi Maka. Alipofika Maka akaacha Uislamu, murtaddan. Qala thumma ada ala qatili akhihi faqatala, akaenda kwa yule aliyemua. Husemekana aliyemua ni mmoja katika Ansar na husemekana ni Ubada ibn Samit, lakini as-sahih ni mmoja katika Ansar ndio aliyemua. Sasa huyu akafanya nini? Alipokusanywa ile mali, akamtafuta yule Ansar aliyemuua ndugu yake kimakosa, akamuua. Thumma ada ala qatili akhihi faqatala thumma kharaja ila Makka murtaddan, na akafika Makka akiwa ni murtad. Murtad ni mtu aliyefanya ridda, aliyerudi katika Uislamu, ni Mwislamu kisha akarudi nyuma katika ukafiri, akaacha Uislamu. Sasa ile kitendo ya kutoka katika Uislamu kwenda katika dini nyingine, ama kutoka nje ya Uislamu kwa sababu ya sababu nyingine yoyote, hii hujulikana kama amal ridda, na fa'il mwenye kufanya hiyo kitendo hujulikana kama murtad. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, huyu Miqyas ibn Subaba ametudanganya, akasema yeye ni Mwislamu, akataka dia ya ndugu yake tukampatia, kisha akaenda akamuua yule sahabi wangu aliyemuua ndugu yake kimakosa, wala si kusudi, akammaliza, kisha akarudi Makka, kisha akaacha Uislamu. Mambo mingi amesema uongo kwamba yeye ni Muislamu, akaja akaomba mali ya compensation ya ndugu yake akapewa, akaenda akamuua sahabi alimuua ndugu yake kimakosa, akarudi Makka na mali yote, na alipofika Makka akaacha Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, huyu mukimpata popote mtakapompata mumue, hata kama mkimpata mutaalliqun bi astari al-Kaaba, hata mkimwona ameshika katika nguo ya al-Kaaba msimwache. Ndio maana tutakuja tuzungumzia katika Fathi Makka. Katika Fathi Makka Mtume sallallahu alaihi wasallam atakapopata Kukomboa Makka irudi katika mikono yake, atapatikana huyu amejaribu kushika nguo ya Kaaba akisema musiniwe, lakini kwa sababu ya vitendo alivyofanywa mwenye kuua na yeye pia atafanya nini? Atauawa. Na yeye alikuwa katika wale ambao waliouawa katika Fathu Makka, na tutakuja tutaangazia huko. Ayuha almu'min, ghanima ilipopatikana na ngawira ilipogawanywa, katika wanawake ambao hawakuuawa, kwa sababu Mtume hakuua wanawake na masahaba hawakuwagusa wanawake, waliwapiga vita wale wanaume ambao walikuwa wanakuja Madina kuwaua Waislamu, lakini kabla hawajafika Madina Mtume alienda nje akawawahi akawamaliza, na wanawake hawakuuawa. Katika wanawake ambao hawakuuawa, ambao walikuwa waliotekwa nyara wakachukuliwa kama wafanyikazi watumwa, ni Juwairia. Na Juwairia ni mtoto wa Al-Harith ibn Dhirar, kiongozi wa kabila ya Bani al-Mustaliq. Na huyu Juwairia alipokuwa ni mwenye, alikuwa chini ya Thabit ibn Qais au ibn ammi lahu, mmoja katika jamaa zake. Juwairia radhiyallahu anha ni mwanamke, she was very sharp, alikuwa miaka 20 but alikuwa very sharp. Akamwambia Mtume Muhammad, akamwambia Thabit ibn Qais, mimi tuandikishane ya kwamba nitakutafutia mali kiasi fulani, kisha ukipata hii mali utaniachilia huru. Akaambia sawa, nipatie kiwango fulani ya mali then utakuwa free. Fakatabat ala nafsi ala tis'i awaqi dhahab, wakawa ni wenye kuandikishana dirham 40, 40 gold pieces. Akaambia sawa, nitakufanyia kazi, nitafanya bidii, nitaingia huko, nitaingia kule, nitakupatia, ikifika hiyo 40 you are free. Akaambia naam, uko free. Basi wakaandikishana. Na ulama wa tarikh wanasema wakanat mra'atan hulwatan mulaha, na alikuwa ni mwanamke shadidatul husni wal jamal. Juwairiyata alikuwa ni binti wa Kiyahudi, she was a Jew but she was very beautiful. Alipofika, la yakadu yaraha ahadun illa akhadhat binafsiha, hakuna mmoja katika masahaba aliyemuona ila alitamani Juwairia awe mke wake because of how beautiful she was. Sasa yeye alipoandikishwa 40 gold pieces atatoa wapi? Qala faatat Rasulullah sallallahu alayhi wasallam tasta'inuhu fi kitabatiha, asema nilifika nikamwona Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alipofika pale akamwambia Mtume Muhammad, nataka wewe unilipie hizi 40 gold pieces, alafu mimi niendewe huru, niache, nataka wewe unisaidie. Alikuja mpaka katika sehemu Aisha akamuona. Qalat Aisha radhiyallahu anha, fawallahi ma huwa illa an ra'aytuha ala babi alhujrati fakarihtuha, nilipomwona amekuja katika nyumba yangu Juwairia, for the first time nilipomwona amekuja kwa lengo ya kumwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amsaidie aweze kulipa hii pesa ili ye awe free. Asema Aisha radhiallahu anha, wallahi naapa kwa jina ya Mungu, nilipomwona tu amekuja kwa mlango wangu nilimchukia tu. Kwa nini? Qala wa araftu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam sayara minha mithla alladhi raait, nilimchukia kwa sababu nilimwona huyu ni mrembo na ar-rasul akimwona atamtaka. Asema nilipomwona tu nilimchukia, nilipomwona nilimchukia kwa sababu huyu akiolewa na Mtume Ataleta kompe, ataleta kompe. Na hivi ndo alivyo mwanadamu. Na Aisha hajasema uongo, yeye ajijua yeye ndo yuwapendwa katika wasichana wake zake Mtume SAW sallam. Wote walikuwa ni wanawake wakubwa, wakumbuka, walikuwa ni wanawake wakubwa. Sauda alikuwa mtu mzima, tukamtaja Hafsa alikuwa ameachwa katika vita vya Badr, mnakumbuka? Kisha Zainab, kisha baadaye akaja Zainab. Sasa wote ni wakubwa wakubwa, lakini huyu Juwairia 20 years amekuja na ni mrembo ajabu. Asema ni I felt threatened, naona atakuja kubanana na alete competition. Asema nilipomwona tu roho yangu ilimchukia. Na hapa nataka kutoa tambii, ni vizuri ujijue nafsi yako. Aisha radhiallahu anha alipomwona asema nilimchukia, na alikuwa yuwajua kwamba Juwairia hana makosa. Kosa yake ni kwamba ni mwanamke mrembo na huenda Mtume akamuoa. Sababu ya mimi kumchukia Juwairia ni kwamba huyu ataleta competition kwangu. Sijui kama eleweka. Na ni vizuri wewe uwe mkweli katika nafsi yako. Saa zingine waweza kumwona mtu ukamchukia bila sababu. Fatish qalbak, rudi katika nafsi yako, jiulize, huyu hajanikosea, nimekutana naye sasa hivi, kwa nini roho yangu haimpendi na wala hajanikosea? Aisha aligundua, alijua hii ni kitu katika nafsi yangu tu, ye hana makosa wala ye hajanikosea, shida ilikuwa ni mimi, na mi shida yangu ni kwamba naona Mtume labda atakuja kumwoa. Automatically asema subhanallah. Qala fa wallahi ma huwa illa an raaituha ala babi alhujrati fakarihtuha, nilipomwona tu mlangoni roho yangu ilimkataa. Sasa hii ni tambii ambayo inataka watu warudi katika nafsi yako. Wewe ukiona mtu humpendi, hajakukosea na hajafanya makosa, yaweza kuwa mtu amekukosea au yaweza kuwa mtu hajakukosea lakini hujapenda makosa yake, ni mtu anazungumza maneno machafu, ni mtu asi, ni mtu fasik. Yani huyu hajakukosea wala hana makosa na umemchukia bila sababu. Shida ni wewe, shida si huyo mtu. Aisha radhiallahu anha asema nilimchukia tu, na sababu ya kumchukia asema niliona Mtume sallallahu alaihi wasallam ataona yale niliyojionea juu ya Juwairia. Aisha ameona nini juu? Aisha ameona nini juu ya Juwairia? Ameona urembo wake. Asema hiyo tu, hakuna sababu nyingine nilimchukia. Qala faqalat Juwairia, Juwairia akamweleza, ya Rasulullah, wewe ni mtume wa Mungu, na bado Juwairia ni Myahudi. Qala ana Juwairiyata binti al-Harith ibn Abi Dhirar sayyidu qaumi. Akajiintroduce akasema mimi ni Juwairiyata binti al-Harith ibn Dhirar, mimi ni mtoto wa chief ya kabila, yule mzee aliyeleta vita Madina akaongoza msafara kuja kukuua, yule mzee ambaye ndo kiongozi wa kabila ya Bani Mustaliq, mi ndo msichana wake. Akafanya introduction, kisha akasema waqad asabani min albalai ma lam yakhfa ank, na imenifikia mitihani ambayo we mwenyewe unayafahamu, unajua ni mambo gani iliyotupata sisi Bani Mustaliq. Qala fawaqa'tu fi sahmin li Thabit ibn Qais ibn Shammas, asema mimi nikaangukia watu walipogawanywa, mimi nikaangukia chini ya Thabit ibn Qais ibn Shammas radhiyallahu anhu ardhah. Nikamwambia Thabit, tuandikishane, nitakupatia dirham 40, 40 gold pieces, uniachilie. Akakubali, na mimi sina pesa. Fajituka asta'inuka ala kitabati, nimekuja ya Rasulullah, mimi naomba unisaidie, unilipie hii. Faqala laha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fahal laka fi khairin min dhalik, je, nisikueleze ilikuwa khairi kuliko hiyo? Wachana na hii 40, Je, nisikupatie idea nzuri zaidi? Qalat wama huwa ya Rasulullah? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema mimi sina shida. Qala aqdi kitabatik, mimi nitakulipia, lakini nataka ukubali Uislamu, mimi nataka uingie peponi, nataka uache kuabudu viumbe, nataka umwabudu Allah, mimi nitakulipia, but just think about it. Na ukitaka pia wa atazawajuk, na nitakuoa, utakuwa bibi yangu. Sallallahu alaihi wasallam. Juwairia hakufikiria mara mbili, kwa sababu alikuwa ajua Rasul huwa rasulul haq, na Aisha yuko pale anaona maneno, yuko pale anasikia. Qalat na'am ya Rasulallah, niko tayari. Qala sallallahu alaihi wasallam qad fa'alt, basi nimekufanyia hivyo. Akamlipia, akawa Mwislamu, takubali nikuoe? Akaambia naam ya Rasulallah, nataka unioe. Akaolewa na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aisha radhiyallahu anha, wa kharaja alkhabaru ila nnas, habari ikafikia kila mtu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tazawwaja Juwairiyata binti al-Harith, amemwoa Juwairia binti al-Harith, mtoto wa yule kiongozi aliyekuja kumpiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala an-nas, watu wote ambao walikuwa wamechukua wengine kama watumwa na wafanyikazi, watu wote walio katika kabila Bani al-Mustaliq ambao hawakuuawa waliochukuliwa, miongoni wakiwa ni babake Juwairiyata binti al-Harith, watu wakasema, Waislamu wakiwa Madina, asharu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fa arsalu ma biaidihim min sabiyin fa'ataquhum. Wengine wakasema vipi sisi hawa tuwafanye wafanyikazi na mtume ameoa kwao? Wakawaachilia wote huru. Wakasema, Aisha radhiyallahu anha akasema, falaqad u'tiqa, wakawa wameachiliwa, bitazwijihi sallallahu alayhi wasallam iyaha, kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kumwoa Juwairia, miati ahli beiti min Bani Mustaliq, zaidi ya watu 100 waliachiliwa huru, akamwambia nyinyi nyote you are free, go. Kisha Aisha akaanza kumsifu Juwairia akasema, fama a'lamu mra'atan kanat a'dhama barakatan ala qaumiha minha, asema sijui mwanamke aliyeletea khairi kabila yake na jamaa zake kama Juwairia. Alipoolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahabu akasema, mashemeji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam tuwafanye slaves, haiwezekani, nyinyi pia mweza kwenda. Zaidi ya watu 100 wakaachiliwa huru, miongoni mwao akiwa ni babake Al-Harith ibn Dhirar. Alafu Al-Harith ibn Dhirar akawa ni mwenye kusilimu. Aliposilimu Al-Harith ibn Dhirar akarudi kufanyia da'wa watu wake. Nataka kidogo tugusie maisha ya, ama tutamzungumzia Juwairia kesho, tuifanye darsa kando, tumjue Juwairia ni nani. Si kesho, no, I mean next week. Next week tutamzungumzia Juwairia kwa undani na hii ndoa yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini masahaba ridwanullahi alaihim wakaachiliwa huru wake. Walipoachiliwa huru wakawa famili wamenufaika. Kuna baadhi ya watu wamesema ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona urembo wake, alipoona urembo wa Juwairia akataka kumwoa. Kwa hivyo mtume wenu ni mtu anapenda wanawake. Jawabu liko hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokujiwa na Juwairia alimsaidia, Akamwambia, na nitakupa khairi zaidi ya hiyo pesa uliyoitisha, nataka uwe Muislamu. Kisha akamwambia, nitakuoa kama utaridhia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuoa. Wengine wakasema hii inaonesha hata Mtume Aisha radhiallahu anha alijua kwamba Mtume atamuoa. Wakasema ya kwamba hii ni kuonesha mtume wenu akiona mwanamke mrembo hamwachi. Ukosefu wa adabu. Jawabu ulama wametoa wakasema, laysa fil hadithi ma yanusu ala anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam tazawwaja Juwairiyah radhiyallahu anha liajli jamaliha. Hakuna dalili ya kuonesha ya kwamba mtume alimuoa Aisha, alimuoa Juwairia kwa sababu ya urembo wake. Ile masala ya kwamba ni mrembo ni maneno ya Aisha yeye mwenyewe, imemjia kwa fikra tu. Alisema huyu kwa sababu aliona kwamba anamshinda kwa urembo, na mtu akiwa na neema na watu wanampenda kwa hiyo neema, kisha akaja mtu mwingine ana hiyo neema na zaidi, ana feel threatened. Sijui kama tuelewana. Ni kama mwanamke ambaye anapendwa kwa urembo wake, anaheshimiwa kwa urembo wake, anatukuzwa kwa urembo wake. Sasa yote haya amepata kwa sababu ya udogo na urembo wake. Akiona mwingine amekuja ni mrembo kumshinda, atasikia vibaya, kwa sababu ataona yeye ndo alikuwa number one, lakini sasa kuna chances anaweza kurudi nyuma. Na huku kusema kwamba mtume alimtaka kwa sababu ya urembo wake hakuna dalili, ni fikra ya Aisha mwenyewe, yeye mwenyewe ndo ilijua, ilikuja kwa fikra yake. Nafikiri inaeleweka nukta hiyo. Jambo la pili, lau mtume amemwona akampenda kwa urembo wake, amemtaka kwa halali, kwani kuna shida gani? Hakuna shida yoyote. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala amempatia ruhusa aoe wanawake anaowataka, hata akiwa ameona amewapenda waoe. Asema Mwenyezi Mungu katika Suratul Ahzab, la yahillu laka an-nisa'u min ba'du wala an tabaddala bihinna min azwaji walau a'jabaka husnuhunna illa ma malakat yaminuk wa kana Allahu ala kulli shay'in raqiba. Kuna wakati imeshuka aya, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliamrishwa na Allah, hakuna kuoa baada sasa, hakuna kuoa baada sasa. Na tutakuja tutamwangazia mke wa mwisho aliolewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam ni nani. Allah akamwambia mtume wake, la yahillu laka nisaa min ba'd, baada hapa haufai kuoa wanawake, wala an tabaddala bihin, wala ubadilishe, atu umpate mmoja talaka umweke mwingine. Kuna watu wako na tabia, wataoa mke wake, atamwoa mke wa kwanza, kisha wa pili, kisha watatu, kisha wa nne, kisha atamuona mwingine nje atampenda, atatafuta sababu ya kumwacha mmoja katika hawa nne ili ambadilishe, amtoe yule amweke mwingine. Sasa Allah anamwambia mtume wake, hakuna ruhusa kuoa tena, wala hakuna ruhusa kwa sababu ya idadi wamefika 9, hauna ruhusa wa kumwacha mmoja ukamweka mwingine kwa niaba yake, ati ukabadilisha, pia hiyo hauna ruhusa. Walau a'jabaka husnun, hata kama utapendezwa na uzuri wao. Illa ma malakat yaminuk, isipokuwa wale wanawake ambao ni watumwa, kama utapewa kama slave girl. Wakati huo kings walikuwa wakituma slaves kwa kama zawadi, na katika watu ambao waliolewa Mtume SAW salam alimuoa kama slave akamwachia huru ni Maria al-Qibtiyya ambaye alitumwa na kiongozi wa Masr akampatia Mtume kama zawadi. Mtume akamuoa, kisha akamzalia mtoto ajulikana kama Ibrahim. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala amebainisha hili jambo. Maashara almuslimin, nani aliyefaidika katika hawa wawili? Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ama ni Juwairia ndo aliyefaidika katika hawa wawili? Nani katika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Juwairia binti al-Harith, nani aliyefaidika katika hii ndoa? Juwairia. Mwanzo amefaidika yeye mwenyewe, amekubali Uislamu. Kisha akafaidika yeye mwenyewe, akatolewa pesa, hakuwa slave. Kisha akafaidika yeye mwenyewe, akaolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa ni katika ummahatul mu'minin. Leo katika mama zetu, miongoni mwa wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa azwajuhu ummahatukum, Allah asema na wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mama zenu. Fabinaan ala hadha, na pia akapata faida nyingine, kabila yake yote ambao walikuwa wamechukuliwa kama watumwa wote wakafanya nini? Wakaachiliwa free, kama vile Bilal alivyonunuliwa na Abubakar, kisha wakamwambia you are a free man. Kabila yake, kwa sababu yeye ameolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba wakasema haiwezekani, mama yetu tumuudhi aone ndugu zake watu wake ni slaves, mama waumini asikie vibaya, haiwezi, tutamwacha. And they gave up everything. Na je, unajua faida ya kuwa na slave wakati huo ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni kitu kubwa sana. Ni kama leo uko na mfanyikazi na huyo mfanyikazi humlipi mshahara, kitu unatakikana ni umlishe na umvishe. Kisha hao wafanyikazi unawatuma waende wakafanye kazi na mishahara yao ni yako. Ilikuwa ni income ya ajabu, lakini sheria ilikuja ikatoa hizi, ikaleta faida kuachilia mtu huru, mwachilie mtu huru. Ukiwa umefunga mathalan Ramadhani ukamwingilia mke wako, unamwachilia huru mtumwa, slave. Kwa hivyo zimekuja sababu nyingi. Ukifanya dhambi fulani ama ukifanya kosa fulani, ukitaka Allah kusamehe, achilia mja huru. Ikawa sasa watu wengi wanafanya nini? Wanaachiliwa. Uislamu imekuja kuleta sababu ya watu kuachiliwa huru. Sijui kama inaeleka. Naam. Kwa hivyo aliyefaidika zaidi ndani ya hii ndoa ni Juwairia kuliko Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam. Inshallah katika darsa inayokuja kuna fitna mbili ilitokezea katika vita vya Bani al-Mustaliq, fitna adhim. Fitna ya kwanza ni fitna ya munafiqin, wakasababisha utesi na ugomvi baina almuhajirina na ansar, mpaka karibu kukosana, mpaka karibu kuuana na kuchukua mipaka. Waliosababisha ni munafiqin katika hivi vita. Na katika hivi vita fitna iliyotokezea ni qissat al-ifk, kisa ambayo ni ya uchungu sana, al-ifk, uzushi. Aisha radhiallahu anha, ilivyokuwa hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akitoka msafara katika jeshi, alikuwa akiachia akifanya kura nani atakayemfuata. Sasa kama ni mtu kuchukua karatasi kuandika yes yes yes, no no no. Sasa hiyo yes akaangukia Aisha, akamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha baadaye akasahauliwa na alikuwa bado hajapata mwili. Masahaba wakija usiku walipolala, walipoamka, wakaja wakabeba ile tent ambayo inawekwa juu ya ngamia, na Aisha alikuwa ni mdogo saa hiyo, hana mwili mkubwa, wakafikiri yuko ndani, kumbe Aisha ameenda choo kwenda haja. Safari ikatoka, wakaenda. Aisha akija pale anaona kila mtu ameenda, wamemsahau. Kajifunga funga, na kulikuwa na sahabi mmoja alikuwa na shida ya usingizi mzito, akilala shida kuamka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa kazi, akamwambia we lala, Watu wakienda hakuna shida, endelea kulala. Ukishashiba na usingizi, we angalia kuna kitu gani imesahauliwa huku na huku, ndo uje nao. Sasa Mtume akampatia kazi kupitia usingizi wake. Sasa yule akiamka baada ya usingizi akimwona, anamwona mke wa Mtume saw sallam. Safara ilipoingia Madina, Mtume hakuna mtu anajua kwamba Aisha yuko. Baadaye wanaona Aisha peke yake na huyu sahabi mdogo wanaingia Madina. Munafiqin wakafurahi, wakaanza kusema Aisha amebakia nyuma, amezini na yule kijana. Ikaleta shida kubwa sana baina ya Waislamu, ikamtia huzuni Mtume sallallahu alaihi wasallam. For a whole month Allah hajashukisha Quran kueleza je, ni kweli ama si kweli. Hii kisa ilitokezea katika baada ya vita hivi vya Bani al-Mustaliq. Kwa hivyo ni fitna mbili kubwa ilitokezea na ilisababishwa na munafiqin, mpaka baadaye Allah akashukisha aya za Qur'ani ya kueleza juu ya hiki kisa, qissat al-ifk. Zikashuka aya katika Suratun Nur, innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum. Aya hizo zilishuka baada hivi vita vya Bani al-Mustaliq. Inshallah tutaangazia hizi fitna mbili na tutaangazia maisha ya Umm al-Mu'minin Juwairiyata bint al-Harith. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.